Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Mtoro TV, matumaini yangu humzima wa afya na ukiwa unaendelea na shughuli za hapa na pale, lakini kama una changamoto za maradhi ya hapa na pale, basi hilo ni la kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukufanyia wepesi katika maradhi ambayo yanayokusumbua. Sheikh Sharifu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ni kukaribishe katika studio za Mtoro TV.
Alhamdulillah, asante sana, nashukuru Allah.
Mwitikio upoje hasa tangu umefika nchini Kenya?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeweza kunijalia kuwa hai na afya, na Mwenyezi Mungu ambaye hakuna Allah kumwabudu isipokuwa ni yeye.
Ndio.
Kenya nafikiri hii sasa takriban ni miezi mitatu nikiwa Nairobi.
Ndio. Ndio.
Nimekaa Nairobi miezi mitatu na nimeweza kukutana na watu mbalimbali na miitikio ni mikubwa sana.
Ndio.
Lakini baadaye nikawa nimeitwa na watu wa Coast huku Pwani Mombasa, ambao nao wamekuwa na shida sana.
Naam. Naam.
Inakuwa ngumu mtu kutoka Mombasa kuja Nairobi.
Kwa Nairobi, naam.
Kwa hiyo nategemea hapa Mombasa kuwepo takriban mwezi mmoja. Wale wenye shida mbalimbali, wenye maradhi mbalimbali, wako ambao washawahi kufika kwangu Tanzania ofisini wakaonana na mimi, na wako ambao wamekuwa wakishindwa kufika Tanzania.
Ndio. Ndio.
Sasa niko Mombasa, ambao baadhi yao wengi wamekuja wamechukua mafuta ya kombora na wengine wakafanyiwa visomo vikubwa vya rukia, visomo vya usiku, visomo vya majumbani, na namna ya kubatilisha uchawi, na namna ya kumtoa mtu katika vifungo vya kijinia vya kishaitani. Basi mwitikio umekuwa ni mkubwa, na haswa ukizingatia kwamba ukanda huu wa pwani ni ukanda wenye Waislamu wengi kuliko bara. Naam.
Haya, na moja kwa moja Sheikh Sharifu, tukienda katika yale ambayo yaliyokuleta katika ziara hii hapa jijini Mombasa, tumeona umetoka zako pale Kenya jijini Nairobi na unatarajia kwenda zako Mombasa. Na katika tiba ambazo ulizozitaja kwamba kuna unatibia wale ambao wenye mashakiri ya majini, wenye shida ya uzazi, mambo mbalimbali ambayo unayatibu. Nini hasa au kitu gani hasa kinachokuwa kinamfanya mtu hadi anakuwa anaingiliwa na jini mahaba?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na kumtakia ziada ya kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunapozungumzia mashaitani, mashaitani wanakuja kwa aina mbili mpaka tatu. Yuko shaitani ambaye chanzo chake cha kukuvaa ni wewe mwenyewe umemchokoza. Aidha umekwenda katika maji au bahari ukafanya haja ndogo ama haja kubwa. Aidha umekwenda chooni na ukifika chooni ukaingia kwa mguu wa kulia ukatoka katika mazingira tofauti, aidha kwa mguu wa kushoto, kwa sababu chooni kuna majini. Aidha wakati unapokula chakula ukawa ni mwepesi wa kuongea. Aidha unapofika katika njia panda ukawa mwepesi sana wa kuongea katika maeneo hayo, pamoja na makaburini na kwenye miti mirefu. Kwa hivyo wako ambao wanavaliwa na majini kwa wao wenyewe, inakuwa ni chanzo cha kuvaliwa na majini. Tunawaambia watu wakiingia chooni waingie kwa mguu wa kulia, mguu wa kushoto, watoke kwa mguu wa kulia, kwa sababu chooni kuna khubuthi na khabaithi.
Ndio.
Na wanapokwenda makaburini watoe salamu, wasiongee katika makaburi na wala wasifanye haja kubwa wala haja ndogo. Wanapokwenda katika miti mirefu wasipige kelele katika misufi, misonobari na miti mingineyo, wasisubutu kabisa kupiga kelele. Wanapokuwa katika mazingira ya bahari kwenda kuogelea, haswa huku pwani, wasifanye haja ndogo wala haja kubwa katika bahari. Unapofanya hivi vitu vyote, majini wanakuvaa na wanakuletea maradhi makubwa katika body structure yako. Lakini yupo mtu ambaye anavaliwa na jini kwa sababu jini mwenyewe amempenda, na yeye mwanadamu, iwe mwanaume au mwanamke, amempa ushawishi yule jini ili aweze kumpenda. Mfano, unapovaa nguo nyumbani kwako, wewe mtoto wa kike, yuko ambaye anakaa katika kioo anajiangalia kwa muda mrefu, akiwa ametoa nguo zake zote, anabaki kama alivyozaliwa. Hii ni sehemu mojawapo ya kumshawishi jini mahaba aweze kukuingia. Lakini unapokwenda chooni kuoga, ukatoa nguo zote ukabaki kama ulivyo, ni sehemu pia ya kumshawishi jini mahaba aweze kukuvaa. Ndio maana kuna nguo za kuoga na kuna namna mtu hata unapotaka kubadilisha nguo ukajistiri mwanadamu.
Na yupo ambaye analala hana nguo kama alivyo, na ukishalala unajiachia kama wanavyojiachia binadamu wengine. Hii ni sehemu ya kumshawishi jini mahaba aweze kukuvaa. Kwa hivyo majini, aidha wewe mwenyewe umewachokoza, aidha wewe mwenyewe umewapa vishawishi vya kukuvaa. Ndio maana unamkuta mtu anaswali swala tano, anafunga, anatoa sadaka, anafanya ibada zote, lakini unamkuta ana mashaitani. Kwa sababu majini hawachagui. Hata kama ukiwa unaswali, unatoa sadaka, unafanya ibada, wakiamua kukuvaa ukawa na sababu na vishawishi vya kumfanya jini akuvae, atakuvaa. Lakini vishawishi vingine ni pamoja na mafuta makali, vipodozi vyenye kupitiliza, aludi na vingineo na bukhuli nyingine. Mnapotumia kwa wingi zaidi, haswa watoto wa kike, kama unatumia, tumia kwa kupaka katika nguo, tumia kwa kufusha nguo yako. Usitumie muda mrefu kufusha body structure yako. Unapofusha body structure yako, hata pale unapoivua ile nguo ukaianika ukaiweka juu ya kamba au kianikio, maana yake yule jini kama aliganda katika nguo ataendelea kukaa. Na kama wewe katika body structure yako umebaki na maludi mabukhuli, maana yake yule jini anaendelea kukuvaa katika mwili wako. Ndio yale mazingira unamkuta jini mahaba anamuua mumeo katika nguvu ya kutokuwa na matumaini na matamanio na wewe, wewe unabaki kuwa na matamanio na jini, unaota ukiwa na jini, na ukiwa na mwanadamu mwenzio, yule mwanadamu unamuona hafai, unakasirika, akiwa mbali una hamu naye, akiingia ndani hamu inaisha, migogoro inaanza kama kawaida. Kwa hivyo dalili ya kuvaliwa na majini haswa kwa watoto wa kike au kina mama, wao ni sababu mojawapo. Mafuta makali, vipodozi vikali, maludi na udi kupitiliza katika majumba, pamoja na kuchoma vitu vikali vyenye harufu nzuri, lakini kwenda chooni muda mrefu na kutokuvaa nguo zinazostahili, au kulala kutokuwa na nguo, au wewe iwe ni sababu ya kwenda kuongea makaburini au kwenye miti au njia panda au baharini unapokoga na kupiga kelele. Maana yake pale unapokoga kuna majini nao wanakoga katika bahari. Kwa hivyo ni sehemu mojawapo ya wewe kukuvaa na kuanza kudestroy mwili wako na kuanza kukuletea maradhi. Na ndio maana katika watu wengi wenye mashaitani mabaya na kijinia, wengi ni wanawake kuliko wanaume.
Sheikh Sharif Majini, kwa mfano mtu unaweza ukawa umelala usiku, lakini katika kulala kwako ukawa unahisi kama kuna kitu ama upepo unakuingia ndani ya mwili wako. Je, hiyo ni dalili ya jini linakuwa hapo ama inakuwa ni jambo lingine tofauti?
Binadamu aliumbwa kwa udongo mkavu wenye kuvunda na wenye kutoa harufu chafu, kisha Mungu akasema lakad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim. Mwanadamu ameumbwa katika umbile lililokuwa bora. Lakini jini akaumbwa kwa upepo wa moto ambao asili ya kuumbwa jini ni moto, lakini moto wake ni upepo. Kwa hivyo jini kama jini, ili ya kuingia katika mwili ni lazima aje kwa ishara ya upepo. Na ndio maana unamkuta mtu masikio yanavuma, unamkuta mtu akiwa katika maeneo ya bahari kichwa kinauma, akiwa katika makaburi kichwa kinauma, akiwa katika miti mirefu kichwa kinauma, akipaka udi au akisikia harufu ya udi kichwa kinamuuma. Kwa hivyo majini wanaingia kwa upepo wa moto, na wakishaingia katika upepo wa moto, kwa sababu mwili wako ni udongo, unajihisi katika hali tofauti. Moja ya dalili ya kuingiwa na majini ni kuhisi upepo au kusikia sauti kali ya upepo au upepo kuvuma. Hiyo ni dalili mojawapo ya mashaitani kuingia. Na ndio maana tunaambiwa nyakati za magharibi, magharibi inapoingia, fungeni madirisha yenu, waingizeni watoto wenu ndani, na baada ya magharibi kuisha mnaweza mkawatoa watoto wenu, kwa sababu wakati ule upepo wa kijini na kishaitani unatambaa, na ndo kipindi ambacho majini wanakuwa wanarudi katika majumba yao. Sasa wanapokuta majumba yenu na madirisha yenu yako wazi na watoto wenu wanacheza na ule upepo ambao wao unawasafirisha uko pale, maana yake wanawapitia wale watoto wenu, wanawaachia virusi vya kijini na wanawaacha watoto wao wengine, kwa sababu majini wanapotoka wanaenda na watoto wao kutafuta riski. Sasa anaweza kaachwa watoto wawili tu wa kijini katika nyumba yako na wakatesa nyumba nzima. Kwa hivyo upepo, majini wanasafirishwa kwa upepo, na upepo ni dalili mojawapo ya majini kuingia katika mwili wako au katika nyumba yako.
Mtazamaji wa Mtoro TV ambaye upo jijini Nairobi, uko pale Mombasa na miji yote ambayo ya nchini Kenya, basi jua kwamba Sheikh Sharif Majini yupo ndani ya Kenya. Kwa hiyo wewe cha muhimu kufanya, unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari ambazo zinatokea chini ya skrini yako hapo ili kuweza kuwasiliana naye kama una dalili yoyote ambayo tumeuliza hapa kuhusiana na jini anaingiaje katika Mwili wako, ama unateseka ukilala usiku unakuwa na ndoto za hapa na pale, ama unakuwa na mashakiri ya hapa na pale, basi piga nambari hizo ambazo zinatokea kwenye skrini yako hapo. Sheikh Sharif Majini, tukija moja kwa moja katika upande wa akina mama, maana tunaona akina mama wanateseka sana, hasa katika kupata ujauzito, kushika ujauzito inakuwa ni shida, maradhi ya, kuna yale matatizo ya PID, pengine mtu anaweza akaambiwa hivyo, ama pengine anakuwa na hedhi isiyokuwa na kikomo. Hizi tiba zake zinakuwaje?
Katika dunia hakuna mwanamke tasa duniani ila kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wataala, naam.
Na hili tumejifunza kwa baba yetu Ibrahimu alayhi salatu wassalam, alipokuwa Nabii Hajiri, Nabii Sarai, akatoka Ismaili na Ishaka. Maana yake hakuna mwanamke tasa.
Naam.
Yoyote mwenye kuteseka na maradhi ya uzazi, kwanza ni lazima awe na mfumo mzuri wa period yake. Period inatakiwa iende si chini ya siku 3 mpaka siku 4, siku 5 mpaka wiki, mwisho inakuwa wiki.
Ndio.
Ikipitiliza zaidi ya hapo, maana yake wewe unakuwa una maradhi mengine. Na bahati nzuri nimekuwa na mti mmoja wa ajabu sana, na mti huu umekuwa ni mti wenye baraka na kuburi na rehema zake Allah.
Naam.
Mti huu unausaga kwa blender. Ukishausaga kwa blender, unautumia kwa njia kama juice. Kama una maradhi ya kisukari, mti huu unauchuja, alafu unakunywa kikombe kimoja asubuhi, kikombe kimoja mchana, kikombe kimoja usiku kwa maradhi ya sukari. Kwa neema zake Allah, na Allah ndio mwenye kutoa shifau. Watu wengi wametumia mti huo, umewapa sana fahari ya kufurahi na maisha, na sukari ikawa imeondoka ama kwa asilimia fulani kupona, kwa sababu yuko ambaye tayari naturally mwili wake wote una virusi vya kisukari, kama vile virusi vimeshatawala. Sasa huyu ni lazima atumie dawa si chini ya miezi 4 mpaka 5. Lakini kwa mtu ambaye mwenye matatizo ya mirija yake ya uzazi kutokukaa katika mfumo wa kupokea mimba au katika mfumo wa kulea mimba au mfumo wa kuharibu mimba, ni lazima huyu apate majani haya ya ajabu kwa kusagiwa, akatumia kunywa asubuhi na jioni, anakunywa asubuhi na jioni, anakunywa asubuhi na jioni. Anaweza akapata dumu la lita 5 akalinywa na akaweka katika friji. Mfumo wake kwanza ule wa period, kama alikuwa anapata maumivu makali, yale maumivu makali yanaondoka. Na kama alikuwa anapitiliza zile siku zake, kwamba akipitiliza akija kuangalia hakuna mimba, saa nyingine mashaitani wanakamata. Anatumia ule mti, kwa sababu ule mti majani yake ni majani ambayo mashaitani huwa hawakai, lakini ni mti ambao sukari inatibu, vidonda vya tumbo vinatibu na matatizo ya uzazi. Mwenye vidonda vya tumbo anasagiwa ule mti, alafu anawekewa katika chupa ya lita 1. Baada ya kuwekewa katika chupa ya maji ya lita 1, alafu anawekewa na maziwa nusu glasi au glasi moja. Kwa hivyo anachanganya juisi ya ule mti pamoja na maziwa, anakunywa kwa muda wa siku 5. Ndani ya siku 5 vidonda vya tumbo vinakuwa khalas. Na hiyo nimeshajaribu kwangu mimi mwenyewe, nimeshajaribu kwa familia yangu. Kwa hivyo swala la uzazi, iwe wewe mme wako ana uwezo wa kusababisha mbegu zake wewe kupata mtoto, ukitumia huu mti hauna tatizo. Na madaktari watuambie kwamba huyu mwanaume hana tatizo, na mwanamke kama amepima vizuri akaonekana hana tatizo, ana uwezo wa kubeba mtoto, basi akitumia mti huu anaweza akatumia yeye na mme wake, au akatumia mwanamke tu, au mwanaume na mkewe. Basi kwa uwezo wake Allah, baada ya mwezi mmoja mfumo wake wa period ukirudi katika hali nzuri na ameutumia vizuri mti huo, basi kwa rehma zake Allah na uwezo wake Allah, na Allah ndiyo mtoa shifau, mwanamke anapata mimba na mwanaume anafurahikia maisha ya kuwa na mwanamke mwenye mtoto. Allahumma amin.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hayo ni maneno ya Sheikh Sharif Majini, anakuambia kwamba hakuna aliyeumbwa mgumba ila Mwenyezi Mungu mwenyewe akiamua kwamba wewe usipate mtoto mpaka pale utakapokwenda mbele za haki, basi ndio inakuwa hivyo. Lakini kama kwa tatizo ambalo linaweza kutibika, basi muone Sheikh Sharif Majini ili aweze Kusaidia kwenye tatizo hilo. Sheikh Sharif Majini, tumeona Watanzania wengi wamekuwa wakifaidika sana na wewe kupitia darsa zako unazozitoa za tiba. Kuna dalili gani ya mtu ambaye aliasibiwa na kijicho? Maana tunaona watu wengi sana, mimi sina bahati, ama nikipata hiki kinapeperuka, nikipata hivi kinafanya hivi. Sababu inakuwa ni nini hasa?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-ainu haqqu, kijicho ni cha kweli na kijicho kinaua. Kijicho unaweza ukapigwa na mtu wako wa karibu katika familia, katika jamaa, ndugu, marafiki na hata kazini, hata katika biashara. Kijicho kinaua kwa asilimia kubwa sana kuliko uchawi. Kijicho ni kumuonea mtu nyongo. Kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema kumfanyia mtu kisikorokwinyo, roho ya korosho. Mtu amenunua gari, ana nyumba nzuri, ana mke mzuri, ana watoto wazuri, ana maisha mazuri, alafu wewe ukawa unamwekea kumbania. Kule kule kumbania kunaweza kukamharibia maisha yake. Na maisha ya watu wengi sana yanaharibiwa na kijicho. Unaweza ukakaa hapo, kishakaa umetoka, watu wanakubania kijicho ili mambo yako yaweze kuondoka. Kuna namna nyingi sana tumefundishwa. Namna mojawapo ni pamoja na yale maji ya kutawadha, ukayaweka katika beseni, ukatumia kutawadha, yasidondoke chini, na kila jambo ukafanya katika lile beseni, then yale maji ukatumia kukoga yote katika mwili wako. Hiyo ni sehemu ya kuondosha kijicho. Na kijicho kinaumiza familia, kijicho kinaumiza marafiki, kijicho kinaumiza kazini, kijicho kinaumiza kwenye biashara, kijicho kinaumiza baina hata ya watu na watu au familia na familia. Hakuna kitu kibaya kama kijicho. Kimezungumziwa sana kijicho. Na moja ya mada zangu nyingi nimezungumza kuhusu kijicho na namna ya kujikinga na kijicho, na ndio maana hata mtu akipata neema unatakiwa tuseme masha Allahu, Mwenyezi Mungu amzidishie mtoto huyu mzuri. Mtu anaweza akamhasidi mtoto wako kwa kumshika tusikio, kumbe anamtia hasadi, anamtia kijicho. Mtu anaweza akamhasidi mtoto wako kwa kumpiga piga mdomo, kumbe anamtia kijicho. Mtu anaweza akamhasidi mtoto wako kwa kumshika kwenye ubongo mkubwa wa medula oblongata, kumbe anamfanya mtoto wako asiwe na akili darasani. Ndio maana tunatakiwa tutangulize neno masha Allahu, kwamba Mwenyezi Mungu amzidishie. Jambo lolote linapotokea kwa ndugu yako Muislamu mwenzio, mwambie Mwenyezi Mungu amzidishie, muombee shifau mwenzio. Kijicho anaweza akapigwa hata mgonjwa aliyelala ana maradhi na akazidishiwa kijicho pale alipo ili asiweze kuamka. Haya yote ni dalili ya kijicho. Na haswa katika ukanda wa pwani, Dar es Salaam, Tanga, Lindi, Mtwara, Mombasa, Watamu, Kilifi, Gede na manchi mengineyo. Watu wengi wanaathiriana kwa sababu ya kijicho. Wadada wengi hawaolewi kwa sababu ya kijicho. Unamkuta mama na watoto watatu, umri wa kuolewa umefika, lakini watoto wake hawaolewi. Mama na watoto wanne, umri wa kuoa, masharobaro, mavijana wana uwezo wa kuoa, marijali hawana tena uwezo wa kuoa. Kila unayemwambia kuoa anakuambia mimi bado nipo nipo, kazi mtu anayo lakini kuoa hataki, ila kutaka kuharibu tu watoto wa watu. Hawa vijana wamepigwa kijicho, hawa wadada wamepigwa kijicho. Hakuna kijicho kibaya kama kijicho cha familia ndani ya nyumba. Yaani unaweza ukapigwa kijicho cha familia ndani ya nyumba, wewe na watoto wako mkakaa mpaka mkafanana. Yaani haijulikani wewe unakuambia kwamba hawa ni wadogo zako, kwa sababu kumbe ni watoto wako, kwa sababu ya kijicho. Hawaolewi wala hawaoi, hawana maendeleo wala hakuna kinachoingia katika nyumba ila ni hasara. Lakini unachotakiwa kumwomba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala namna gani ya kubatilisha dua za kubatilisha kijicho na kuondosha hasadi katika nyumba. Tuseme sana haya maneno, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Tunayasema kwa kuyatamka na kumtegemea Allah. Laisa laha min dunillahi kashifa wa makaru wa makara Allahu wallahu khairu makirin. Lakini inatakiwa tuseme katika kuondosha na kujikinga na hasadi na vijicho. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'asmi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Manake kumtaja zaidi Allah, na unapomweka Mwenyezi Mungu mbele, waombee dua watoto wako wa kike na wa kiume ili waepukane na kijicho. Hakuna kitu kibaya katika dunia kama kijicho.
Kuna rafiki yangu yuko hapa hapa nchini Kenya, ananiuliza bwana, muulize shekhe, ile tiba ya pilau itakuwepo ama ilikuwa huko huko tu Tanzania, huko kwetu inakuwaje?
Tiba ya pilau ina mazingira mengi, kwa sababu tuko apartment, huwezi kuipika na ile tunaipika kwa sababu ya watu wengi wanaokuja. Lakini mtu anapokuwa na familia yake anaweza akaelekezwa akaenda kupika yeye na familia yake ili aweze kujitibia yeye na familia yake. Katika apartment huwezi kupika na kujaza watu, na ndio maana kila anayekuja kwangu anakuja kwa appointment maalum. Kama una appointment huwezi kuingia kuonana na mimi hata kidogo. Lazima uwe na appointment ndio utaweza kuonana na mimi, kwa sababu apartment zenyewe tunakaa ni apartment ghali na apartment zenye ulinzi mkubwa. Kwa hivyo ili uingie ni lazima kuna utaratibu wa kufika.
Unawaambia nini wana wa Mombasa ama wananchi wa Mombasa, unawaambia nini?
Anachowaambia nipo na watu wanakuja kwa appointment kuniona kwa namba zangu za Kenya hizo.
Ndio.
Watu wanakuja kuchukua mafuta ya kombora, bado nipo. Watu wanapona kwa uwezo wake Allah. Ushauri na saha njoo uchukue. Matatizo ya pwani ni mengi mno, wanapwani tunajuana. Majini ndo sehemu yetu ya maisha, imekuwa yakitawala na kutusibu na kutuharibia mfumo wa maisha yetu sisi na watoto wetu. Kwa hivyo nachowasihi, kama fursa unayo na nafasi unayo, tumia fursa hii ya kuonana na International Sheikh Sharif Majini ili uweze kupata faida kwa ushauri na saha kwa uwezo wake Allah. Allah atakupa tahfifu ya maisha yako. Asante sana.
Mtazamaji wa Mtoro TV, na mpaka kufikia hapo ndio imefikia tamati ya kipindi hiki ambapo tulikwambia siku ya leo kuweza kukutana na Sheikh Sharif Majini ambaye yuko katika ziara hii ambayo kwa sasa yupo mjini Mombasa. Mimi sina lilokuwa la zaidi, ni kutakie tu siku njema. Binti Faraji ndio nilikuwa hapa kwa uzuri, lakini kwa upande wa kamera alisimama vyema Jafari Chings. Mpaka wakati mwingine, wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.